Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wamezidi bwana kuendelea kumtrendisha huyo mdada. Wamezidi bwana kuendelea kumtrendisha huyo mdada ambaye inadaiwa kuwa yuko na Aslay kwenye video chafu ambazo wanadai watu wako nazo wameziona. Kwa hiyo sasa sijui ni kweli wako nazo au la. Sasa hapa kuna hii video ambayo huyu mdada bwana alikuwa akifundisha namna ya kuna style fulani za mapenzi. By the way, kama tunavyofahamu, nimetoka kuletea story nikakwambia bwana huyo mdada ni anajihusisha na ufundishaji wa sex education. Anatoa masomo ya mapenzi, mahusiano, masomo ya mahusiano kama kungwi fulani. Kwa hiyo hapa kuna hii video bwana ambayo alikuwa akijaribu kufundisha style na nini za kuinama na nini. Haya, yakaja akasema kungwi nasoma, mmemuona? Anasema kazuri mwenyewe, anasema du, anasema kwamba jamani, hii mpaka ni aibu. Huyo akaja akasema pia kwamba hajakutana na vichaa huyo, mbona atasahau hizo staili? Yakaja akasema pia kwamba kuna wahuni wanapiga hovyo, hata nafasi ya kupumua hupati, nipe namba ya huyo Lily. Yakaja akasema mapenzi sio vita bro, na wala sio sifa hiyo kupiga hovyo. Mapenzi ni starehe, relax, enjoy. Utajichosha mwenyewe tu, maana hizo za kupiga hovyo zinataka nguvu sana kama yote. Yakaja akasema pia kwamba wewe ushakutana nao nini? Kwa sababu kwamba hata vichaa ni mmoja wao mimi hapa. Yakaja akasema pia kwamba wahuni hatujali hayo mambo ya mastaili, kwa sababu kwamba mapenzi hayana uhuni, wacha ushamba wewe. Kwa sababu kwamba tena hao wahuni, kwa taarifa yako, ndo wako romantic balaa. Wewe ni mwanaume mshamba ambaye unahisi kumkomoa demu, kumbe unajiumiza mwenyewe, maana nyie ndo mnatumia nguvu kumkomoa demu. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa, but kuna rough sex ila sio kama wanavyosema huyo muhuni. Yakaja akasema pia kwamba usitafute kwamba usifute bwana, mimi nimeipenda tena na kusapoti kabisa. Huyo hajakutana na vichaa damu changa, labda kama anatoka na wazee. Yakaja akasema pia kwamba huyo sio muhuni, huyo ni mshamba. Hakuna watu wako romantiki na wanajua mapenzi kama wahuni. Oya, hujakutana na mapenzi ya muhuni. Anasema kwamba wanapenda na wanajua mapenzi hatari. Yakaja akasema wanawake ni cheap sana jamani. Yakaja akasema kwamba Lilian ndo cheap, sio mimi. Akasema kwamba sema Lilian sio wanawake. Anasema kwamba yakaja akasema pia kwamba no argument, answer me. Anasema kwamba je, mzazi wako pia wa kike na yeye? Yakaja akasema pia kwamba hebu toka na wewe hapa, peleka komwe lako huko. Wanamwambia Lily. Yakaja akasema pia kwamba kumbe ndio maana alikuwa anaikatikia vizuri. Yakaja akasema kwamba naiomba basi hiyo video nitumie ndugu yangu, kwa sababu kwamba haka katoto kana wazazi kweli haka. Huyu akaja akasema kwamba mbona mkubwa huyo sio mtoto, kwa sababu kwamba somehow ako na point, learn how to say no and be free to tell your man anything. Yakaja akasema jina la huyu dada ni nani jamani? Anasema kwamba nami nikajaribu swaga nipite naye kama alivyopita naye Aslay. Kwa sababu kwamba mbona wanaweka picha ya Aslay jamani? Yakaja akasema kwamba amechafua hali ya hewa kwa mange. Yakaja akasema kwamba mbona wanasema sio yeye? Yakaja akasema pia kwamba ila anasema kwamba jamani, hebu tuacheni tumefunga. Yakaja akasema kwamba mbona mnamwandama huyu dada wa watu jamani, huku hamna hata uhakika kama ni yeye. Anasema kwamba na what if ni yeye, nobody is perfect, pengine it's mistake na ana regret forever. Ashaomba natoka mlimfanyia hivi kwamba ashaomba na toba mlimfanyia hivi hivi Manina, na hana roho ya kubeba kwamba na hana roho ya kubeba, kapotea hadi kwenye industry hivyo hivyo. Hivi vitu vya faragha jamani, aliyeviachia alaniwe. My fellow ladies, usikubali kurekodiwa au kujirekodi hata mtu akuue jamani.
Bwana. So yeah, hapa anasema usikubali kurekodiwa au kurekodi. Akaja sasa kwamba umeongea big point sana, vizuri sana my dear. God bless you. Kwa sababu kwamba huyu ni nani kwani? Akaja akasema Aslay kuna kitu akafaidika sio bure. Kwa sababu kwamba kweli mganga jigangi. Kwa sababu kwamba hivi huyu dada anawajua Watanzania vizuri. Yakaja akasema hivi haka ndo Aslay amekakanda. Yakaja akasema mpumzisheni jamani huyo dada. Kwa sababu kwamba kwani huyu mbona hakamatwi achapwe. Yakaja akasema mpumzisheni jamani, tushamuona kaa. Kwa sababu kwamba dada yani anatufundisha hivyo babu zake huyu. Yakaja akasema pia kwamba ndugu wa Tanzania, hivyo vitu mnavyokaa navyo ndani vileteni huku, tabia mbaya. Okay. Yakaja akasema pia kwamba kuna Watanzania wanafanana kweli na Warwanda. Kwa sababu kwamba mambo yalianzia hapa mamangu. Yakaja akasema pia kwamba mbona anahusishwa na Aslay? Kwa sababu kwamba kozi gani hii? Kasomea mshenzi huyo, yuko serious alafu. Yakaja akasema pia kwamba teke teke teke. Kwa sababu kwamba kwenye picha yenye watu wanne pale na cheni mguuni zuu, anasema nimekuelewa, viashiria vilianzia zamani. Yakaja akasema kapata wa kumpiga pen. Yakaja akasema pia kwamba kazuri ndio, ila kaulizeni kanamjua Mziwanda kutoka makao makuu. Yakaja akasema kwamba da nyie, sema binafsi napenda sana mafundisho yake huyu dada. Kwa sababu kwamba haka katoto ndo kanawafundisha wazee kuzagamuana. Kwa sababu kwamba huyu kaja na gia yake afahamike, atafute mabwana kupitia upumbavu wake. Hasa pia kwamba mtu wa hovyo kabisa kamfundishe jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo hapo rinda hamna, si ndivyo? Manake watu wanazungumza hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.